Tutaongelea kuhusu kupima uvutaji wa hewa. Kipimo cha uvutaji wa hewa ni kipimo muhimu kinachomwelezea mtaalamu wa afya ni jinsi gani huyu mgonjwa anaendelea. Ni mojawapo ya viashiria muhimu katika viashiria vinne ambavyo tutaendelea kujifunza. Uvutaji wa hewa, mtu anapopumua haraka sana au anapopumua taratibu sana, inaweza ikaashiria magonjwa haya hatari. Kwa kawaida, mtu mzima aliyepumzika hupumua ama huhema kwa mara 14 hadi 20 kwa dakika. Mazoezi hufanya mtu aheme haraka haraka. Kwa hivyo kabla ya kumpima mgonjwa ni lazima uhakikishe mgonjwa wako amepumzika kwa dakika 10 au zaidi ili kuchukua kipimo hiki. Na pia tukumbuke kuwa watoto huhema haraka haraka, hiyo ni kawaida yao. Kwa hiyo kipimo chao kwa kawaida huwa kinakuwa cha juu zaidi kuliko watu wazima. Ili kupima mtu anapumua mara ngapi kwa dakika, saa yenye mshale wa sekunde itahitajika. Ili kuweza kupima mtu anavuta hewa mara ngapi kwa dakika, jambo la kwanza unaloweza kufanya ni kwa kuangalia kifua. Na kisha kila mara kifua kinapopanda, hesabu kama kwamba ni mara moja. Endelea kuhesabu mpaka dakika moja itakapotimia. Pia unaweza ukahesabu kwa sekunde 30 na kisha kuzidisha jawabu lako mara mbili. Ikiwa ni vigumu kuona mwendo wa kifua kwa macho, unaweza ukaweka mkono kifuani ama mgongoni na kisha rudia tena kuhesabu kila mara kifua kinapopanda juu, hesabu kama ni kupumua mara moja. Naendelea kuhesabu hivi kwa dakika nzima. Au pia unaweza kuhesabu kwa sekunde 30 na kisha kuzidisha jawabu lako mara mbili. Utakapomaliza kupima, jawabu unalolipata au matokeo unayoyapata yaandikwe kwenye karatasi, na hicho ndicho kipimo chako cha uvutaji wa hewa kwa dakika.